Wandani wa naibu wa rais William Ruto wanamtaka kuanzisha mazungumzo na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ili kushirikiana naye kuunda serikali mwaka 2022. Kulingana nao ni kuwa kauli ya Kalonzo katika mahojiano ya kipekee na gazeti la Sunday Nation kuwa alikuwa radhi kuzungumza na Ruto ni ishara tosha kuwa wanaweza kuunda daraja la ushirikiano. Hata hivyo, Kalonzo bado anamsuta Ruto huku akitilia shaka mbinu alizotumia kujichumia utajiri wake.
Kauli za punde kutoka kwa baadhi ya viongozi wa UDA zinaashiria kuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemezewa mate na chama hicho katika azimio la kuunda serikali ijayo. Hii leo katika msururu wa mikutano katika eneo la Bonde la Ufa, baadhi ya wandani wa naibu wa rais William Ruto walimkaribisha katika mrengo wao wa Hustler, wakidai hakuna haja yake kuteseka.
Our former vice president akisema yeye simu yake haiko mteja, simu yake iko sawa na iko na network, na anasema Mheshimiwa William Ruto atafute yeye. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunakupenda kama mahasla, na hata tumeangalia vile wewe you are brought up in Tseikuru.
Juzi tumeona Kalonzo akisema ako ready kufanya kazi na His Excellency William Samoei Ruto. Nataka kumkaribisha. Karibu kwetu, karibu, na tunataka kukaribisha kila mtu hapa kwetu Kenya.
Katika gazeti la Saturday Nation, Kalonzo alinukuliwa akidai anawindwa na hangekuwa na shida kufanya kazi na Ruto.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, umeona nyumba ya Hustler, Waiguru wakikuja iko kiti anapewa. Waruguru juzi yule wa Laikipia amekuja, kiti iko anapewa. Ya Ndindi Nyoro iko, ya Hustler wote iko.
Kadhalika, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amependekeza wadhifa atakaoupata iwapo atakubali kubebwa na wilbaro.
Wewe kama Kalonzo, you can make a very good speaker of the National Assembly wa Hustler Nation. Karibu sana nyinyi wote, tujenge nyumba moja bila vitisho ya kutumikia Wakenya.
Lakini mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia anataka bosi wake chamani kuondolewa presha.
We must give Kalonzo enough time to interact with the other like-minded leaders. And I want to assure you, Ukambani, we are all behind Kalonzo Musyoka.
Kulingana na Nzambia, jamii ya Akamba inasubiri mwelekeo wa kisiasa kutoka kwa Kalonzo, wengi wakitarajia atawania urais.
We have given him enough permission to go to Central Province, to go to Western, to go to Coast, so that he can join with the others, so that he can lead this country come 2022.
Kwa upande wake Kalonzo, licha ya kumkaribisha Ruto kuzuru ngome yake ya Ukambani, alimpiga Ruto vijembe hadharani akidai hulka yake Ruto haswa machoni mwa Wakenya si nzuri.
Hata wakitaka kuja Ukambani mara 1000 wanakaribishwa, lakini wajue kwamba watajibu hizi pesa wanazitoa wapi. Mshahara wa kila public servant including members of parliament, deputy president na president inajulikana. Ikiwa mtu baada ya miaka 9, miaka 10 amedhuru uchumi wa nchi.
Duru zinaiarifu NTV wapo wandani wa Ruto ambao wanamuinda Kalonzo, huku mazungumzo yakifanyika mara kwa mara. Kadhalika, wandani wa Kalonzo wanadai hilo si jambo geni, kwani wapo wandani wa kinara wa ODM Raila Odinga ambao pia wanajaribu kumshawishi Kalonzo. Kennedy Mureithi, NTV.